Oh, umenichanganya ujue mwanamke. Kwa mamangu na mimi. Una ujauzito. Mtoto yuko ndani. Mungu anipe nini mimi? Tena simama mama. Simama taratibu. Ah, wewe utaumia mke wangu. Hapo amenisikia.
Hamna bwana.
Kanisikia. Ah, twende ndani.
Fanya haraka wewe umechelewa. Wewe kujiandaa tu masaa yote haya. Haya tuondoke. Baba amekupa hela ya kula. Eh. Sawa.
Matikiti, ukimaliza kufagia uwanja uende ukachote maji, maana maji hamna, hayapo ndani.
Sawa.
We Mesha. Mesha, we umetoa wapi Mesha vitu vya watu hivi? We Mesha. Mesha, mimi ndio kaka yako Mesha, afu ninapokuongea na wewe unafanya wewe unachojisikia Mesha. Kweli Mesha. Hiyo tabia Mesha, umeanza lini? Mimi naongea wewe unafunga, unakuta mimi sio kaka yako. Tena umebeba vitu vya watu Mesha. Mimi raundi hii lazima nikushtaki, maana hiyo tabia itakisi. Ila Mesha, afu naongea hata kusema unisikilize kaka yako Mesha. Leo msosi hamna. Mtoto ameleta, mimi nimekaa tu hapa afu nakama. Nani ila Mesha, sometime Mesha mimi wewe nakuaminia. Ila na mawenge huu mtaa huu.
Naona unaelekea mtoni. Sawa. Mimi nimetoka kumpeleka dogo shuleni. Ila naomba baadaye uje tuonane. Eneo letu tunalo.
Sawa. Pata muda nitakuja.
Wewe kila siku ndo pointi yako ndio hiyo hiyo, yani unakosa muda, eti nikipata muda. Sawa basi fanya hivyo, najua muda utaupata hivi.
Sawa, nitakuja.
Haya poa, baadaye.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wasije wakamsacrifice tukaonekana sisi hatuna matunzo. Nani we Mesha? Mesha? Mesha ndo hapo hapo sasa Mesha. Kweli nakuita tena uitiki.
Ya, mimi niko sawa kabisa.
Sijakuzoea kuniambia. Niambie kwa hiyo uko sawa.
Niambie, sijakuzoea kabisa.
Hamna bwana, mimi niko sawa tu, si unajua ni matatizo tu ya hapa na pale.
Niambie tu kweli. Niambie labda nitakusaidia.
Kifupi Maria, nadhani unafahamu mazingira ninayopitia na maisha ninayoishi mimi.
Ndio.
Mara nyingi nimekuwa nikikubebesha mzigo mkubwa sana wa kunisaidia, mpaka nashikwa na kigugumizi kwa sababu najiona mjinga. Mimi ni mwanaume, inafika hatua na kubebesha majukumu ambayo kiukweli wewe kama mwanamke hukustahili kuyabeba. Juzi nimepigiwa simu na mama,
Ndio.
nikaambiwa kwamba ili wiki ndio wiki lake la kwenda kuchukua dawa kama ilivyo kawaida, na mara nyingi tunatumaga shilingi 15,000 tu kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Nimehangaika kusema kweli, lakini sijafanikiwa kupata hicho kiasi.
Haya mama, sawa. Nataka niondoke niende kibaruani.
Haya mwanangu, kazi njema, mi utanikuta.
Haya, asante mama. Haya mama.
Haya mwanangu, haya mwanangu, haya, kazi njema eh?
Baadaye mama. Haya sawa. Amina mama.
Haya.
Pole sana. Mimi nitafanya juu juu chini ili niweze kukusaidia. Nitapambana ninavyojua mimi nitakusaidia wewe, nitakutafutia.
Hapana, sio hivyo,
Hamna, usijali. Yote nafanya sana kupenda.
mimi naelewa, lakini sitaki kuendelea kuweka kwenye majukumu haya ya kuendelea kunipambania mimi.
Hamna, usijali, mimi nitakusaidia. Tuko pamoja na wewe.
Asante, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Usijali. Basi baadaye nitakutafuta.
Eti basi sawa, pana ndizi pale, basi zichukue kabisa, zimeiva, unaweza kuendelea kula. Ngoja mimi kwa sababu nilikuwa ndo nafika hapa, angalau nipate hata maji.
Na sawa, hamna shida.
Eh, kazipate tu pale.
Na.
Kaka, kaka,
Nakusikia.
kaka, mbona kaka unakuwa kama unisikilizi? Yaani unakuwa kama unisikii. Naita mara tatu mara nne kaka, na uko hapa hapa. Kaka, mi sina mengi ya kuongea, lakini nachotaka ni kuomba na kuomba kaka, eh? Yaani unapokuwa unakunywa pombe unalala huko mabarabarani, watu wanakuwa wanakuona wanakudharau hivyo hivyo, wewe ujisikia hivyo kaka? Hivi unafikiri wanakuchukuliaje unapokuwa unakunywa pombe unalala huko barabarani, eh? Yaani ukipita tu mtaani hivi, yule ndo mdogo wake yule mlevi wa kijiji. Kweli wewe wakuitaje mlevi wa kijiji, eh?
Hem, tulie na.
Sio nitulie kaka, unadhalilisha familia.
Hivi wewe siku hizi umekuwaje? Yaani wewe siku hizi ndio kuniambia mimi maneno haya. Wewe ndio kunishauri mimi. Umesahau kama mimi ni kakako? Eh?
Kaka. Sawa, mi sawa, hata ukisema hivyo mi sijafikia
Sitaki tena urudie hayo maneno kuongea. Sijui nifanye nini, watu wananiangalia sijui najizalilisha. Hayakuhusu. Sawa, mdogo wangu na utabaki kuwa mdogo wangu. Sawa, masuala sio ya kunishauri niachane na pombe, hayo hayakuhusu. Ni maisha yangu.
Kaka, lakini mi nimekosea wapi? Mi nakushauri kaka.
Nimekwambia kaa kimya. Sawa, nitaponza kichwa hichi.
Sasa unaenda
Wewe endelea kuongea ongea hayakuhusu. Kaka nikwambia ninakwenda.
kaka, unaenda sasa? Nani hatuli hata kitu, unaondoka,
Sasa wewe ndio una akili, utajua cha kupika nini.
utakuta unakwenda huko unaenda kulewa. Kaka, kulewa tuli au
Mimi nampenda sana kakako na siwezi nikamwacha hata ungependa.
Haya, nikwambia kusema unampenda sana.
Nampenda sana kakako.
Mpendane sana. Nikija kuwafukuza tapendana sana.
We umeikuta Mesha, mbona kama mnatongozana?
Umeikuta? Yaani mimi nimtongoze shemeji yangu?
Hamida, kuwa makini, hii namba chafu hii.
Naomba simu yangu.
Siwezi, mimi nampenda sana.
Hii namba nani huyu Mesha.
Mchumbanga mtuma message useme.
Sasa mimi Mesha, wajibu wangu ni kusoma message zako. Mimi hapa unaona anampepele. Kama una ghadhabu Mesha.
Tena nyumbani hapa mtaondoka.